Tunaendelea na kama tulivyokuahidi tutazungumza hapa tukiwa na mahojiano maalum na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame. Gairo ni wilaya ambayo tumeona programu nyingi zinaanzishwa, mambo mengi yanaendelea kwa ajili ya wananchi, masuala ya kilimo, ufugaji, maonesho ya biashara na jiuliza Hilda, kulikoni? Yote haya tutafahamu zaidi kwa kina kuhusiana na kinachofanyika katika wilaya hii, na kama tulivyokuambia hapo mwanzo kwamba kipindi chetu hiki kimekuwa na challenge ya kuangalia mambo ambayo viongozi katika ngazi ya halmashauri ama katika ngazi ya serikali za mitaa wanafanya mambo gani, wanatekeleza mambo gani kwa ajili ya wananchi. Na leo tunaimulika Gairo na tuko hapa na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame, nazungumza naye moja kwa moja akiwa Gairo. Mkuu wa wilaya, habari za hapo na karibu sana. Naam, tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye matangazo yetu. Kwanza tuambie, wewe ni mkuu wa wilaya lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Tuambie Gairo ikoje, hali ya ulinzi ikoje, usalama na maisha yanakwendaje hapo?
Gairo ni shwari na hali ya ulinzi na usalama wa nchi ni nzuri, na wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kuweza kujitafutia kipato, lakini pia kuchangia maendeleo ya wilaya, maendeleo ya
Kwa wale ambao hawajui pengine wako nje ya Gairo, hawajui Gairo, shughuli kuu za kiuchumi za wananchi wa Gairo, pengine tuwakumbushe.
wilaya ya Gairo tunaweza tukasema kwamba ni wilaya ya kilimo na mifugo, kwa sababu zaidi ya 98% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha katika sekta ya kilimo, pamoja na maana ya sekta ya kilimo ndio sekta ambayo imeajiri wananchi wengi, ndio sekta ambayo tunaitegemea kwa ajili ya kuweza kipato nchi, lakini pia hata kwenye upande wa makusanyo ya mapato halmashauri, sehemu kubwa sana tunategemea kwenye kilimo pamoja na
Hasa tumeona pia viazi na kilimo cha mazao.
kuna viazi vitamu, viazi ambavyo wakati mwingine kuna viazi vya Gairo ambavyo havipatikani katika wilaya nyingine yote ya Tanzania isipokuwa vinapatikana Gairo pekee.
Kabisa.
Gairo pia tunalima mahindi, tunalima alizeti, lakini pia kuna mazao ya mbaazi pia wananchi wanalima, pamoja na mazao ya mboga mboga na katika
Sasa sambamba na haya pia tunafahamu kwamba uongozi unayo dhamana sasa ya kuongeza tija na kuwafanya wananchi wanaojishughulisha na shughuli hizi kama ni kilimo, ufugaji, waweze kukuza uchumi kwa maana ya kwamba kuwatafutia watakaokouza pengine mazao yao, watakaokouza bidhaa zao na kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kupata kipato. Nini ambacho umekifanya mpaka hivi sasa?
Ni kweli kwa upande wetu kama wilaya ndio tuna dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango, tunatekeleza mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa na tija, lakini hali kadhalika sekta ya ufugaji inakuwa na tija. Sababu hivi sasa tunajua kwamba dhamira ya serikali na mwelekeo wa serikali ni kuwekeza vya kutosha katika kilimo, na tunaona kwamba hata tangu ameingia madarakani Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya Wizara ya Kilimo imepanda zaidi ya mara tatu. Mwaka 21 ilikuwa ni bajeti ya shilingi bilioni 264. Mwaka huu tunazungumza bajeti ya trilioni 1 bilioni 200 na milioni 400. Sasa kwenye ngazi ya taifa wanahusika na mipango na kuweka fedha kwa ajili ya utekelezaji. Lakini sisi kwenye ngazi ya wilaya ndio ambao tunaishi na wakulima. Kwa hiyo wajibu wetu ni kutafsiri kwa vitendo mipango ya serikali na dira ya serikali. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaongeza tija na uzalishaji ambao ndio changamoto kubwa sana kwenye sekta ya kilimo, kwetu sisi hapa tulianza kwanza kuweka mjadala wa kuweza kubainisha changamoto ambazo zinakabili wakulima na wafugaji, na baadaye tukaanza kufanya maonesho ya kilimo biashara. Tulianza mwaka 21 ambako katika maonesho haya tunawaleta pamoja wadau wote ambao wanahusika na kuweza kumhudumia mkulima na kuweza kumhudumia mfugaji katika ule mnyororo wa thamani. Maana wadau ambao wanahusika na uuzaji na uzalishaji wa mbegu bora za kilimo, wadau wanaohusika na pembejeo zingine zikiwemo zana za kilimo, mbolea, lakini hali kadhalika taasisi za fedha ambao wanahusika na utoaji wa mikopo ya masharti nafuu kwenye sekta ya kilimo. Lakini hali kadhalika tunawaleta wadau ambao wanahusika na zima la Mazingira. So, maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo hatuwezi kuyatenganisha na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tunajua hivi sasa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zimekuwa zikiathiri sana sekta ya kilimo, zimeleta athari kubwa kwenye sekta ya mifugo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya haya maonesho kwa miaka miwili mfululizo, na mwaka huu tunajiandaa kufanya maonesho kwa msimu wa tatu ambayo yataanza 6 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10. Lakini kabla ya hayo maonesho, mwaka huu tumeamua kuanza na majukwaa ya wakulima pamoja na wafugaji. Na leo hii hivi punde tunaenda kufungua jukwaa la wafugaji ambalo tumewaleta pamoja wadau wale ambao wanahusika kwenye kumsaidia mfugaji kuweza kufuga kibiashara, wadau kutoka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, lakini pia tuna wadau kutoka kwenye taasisi za utafiti wa masuala ya mifugo, kuna taasisi za fedha, kuna wauzaji wa pembejeo za mifugo, lakini pia na wadau wengine ambao tunaenda kufanya mjadala. Mfugaji anaweza kujifunza, anapata elimu, lakini anapata maarifa, lakini hali kadhalika atapata fursa ya kuweza kuuliza maswali juu ya masuala mbalimbali ambayo yanagusa sekta ya ufugaji, lakini hasa ni ufugaji wa kibiashara. Lakini siku ya tarehe 24 na 25 tunakwenda kuwa na mkutano wa wakulima ambao nao pia tunaenda kuwakutanisha na wadau wote ambao wanahusika na kumhudumia mkulima katika mnyororo wa. Baada ya hapo ndipo tutakwenda kumalizia maonyesho
Pamoja na haya maonyesho, kumekuwa na baadhi ya changamoto pale ambapo shughuli za wakulima na wafugaji zinaingiliana. Hali ikoje katika wilaya yako ya Gairo?
Ni kweli shughuli za wakulima na wafugaji zinaingiliana na zinategemeana, sababu mkulima anamtegemea mfugaji, mfugaji pia anamtegemea mkulima. Lakini pale ambapo panakuwa hakuna utaratibu mzuri kwa upande wa wafugaji au kwa upande wa wakulima, ndipo panatokea na changamoto kama vile za migogoro. Wakati mwingine wafugaji wanaingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, na wakati mwingine wakulima wanaweza kwenda kulima katika maeneo ambako yametengwa kwa ajili ya shughuli za malisho ya. Sasa hii hali kwa upande wa wilaya ya Gairo haipo kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia kwamba wilaya yetu hii sehemu kubwa ina kama asili ya ukame hivi. Kwa hiyo sasa hatuna kiwango kikubwa sana cha wafugaji ukilinganisha na maeneo mengine. Lakini pia kumekuwa na utaratibu wa kuwa na kamati za utatuzi wa migogoro na kushughulikia changamoto ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikijitokeza kati ya wakulima na wafugaji. Lakini sasa hivi mwelekeo wa serikali ni kuweza kuwaelimisha na kuwabadilisha wafugaji kuweza kutoka kwenye ufugaji ule wa kiholela wa kutembeza mifugo kilomita 10, kilomita 20 kwa ajili ya kwenda kutafuta malisho. Sasa hivi mwelekeo wa serikali ni kuweza kuwaelimisha wafugaji waweze kufanya kilimo cha malisho. Wao wanamiliki maeneo yao wenyewe, pewe hati miliki hayo maeneo, wapande malisho, wazalishe, wavune malisho, wayahifadhi kwa ajili ya kulisha mifugo. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuanza kutembeza mifugo, wanatakiwa sasa mifugo iweze kuzalishiwa malisho na ili waweze kufugia ndani, ambao kwa Kiingereza wanaita zero grazing, badala ya kutembeza mifugo kwenda katika maeneo mbalimbali kwa kutafuta malisho. Kwa hiyo sasa elimu imekuwa ikisaidia sana kwa
Umetueleza kwamba haipo kwa kiasi kikubwa, lakini ipo kwa kiwango fulani. Katika kiwango hicho, Naam, katika kiwango hicho ni mambo gani hasa ambayo bado yameonekana kuwa ni changamoto?
ipo kwa kiwango fulani. Mambo ambayo yanaonekana kuwa ni changamoto ni tabia za baadhi ya wafugaji kama nilivyosema, kuweza kuingiza mifugo katika mashamba ya hiyo ndio imekuwa kubwa. Lakini kwa sababu tumekuwa tukichukua hatua pindi ambapo changamoto hivyo zinapojitokeza, kwa hiyo hizi changamoto zimekuwa zikipungua kwa kiwango kikubwa sana, na lengo letu ni kuweza kuzikomeza, na ndio maana sasa tunatengeneza tunafanya hizi forums za wafugaji, lakini pia tunafanya haya maonesho. Lengo ni kwamba mfugaji akipata elimu akaelewa tafsiri ya ufugaji wa kibiashara, manake atatoka badala ya kuwa mchungaji atakwenda kuwa mfugaji. Manake uchungaji ni kuweza kuzurulisha mifugo, ufugaji ni ule ufugaji sasa ambao tunasema ndio ufugaji wenye.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Yapo mengi pia ambayo mnafanya kama miradi ambayo mnaikamilisha katika wilaya ya Gairo. Ni miradi gani hasa mikubwa kwa sasa ambayo mnaitekeleza?
Wilaya ya Gairo kama ambavyo zilivyo wilaya zingine ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapokea fedha nyingi sana za wa ya sekta ya fedha nyingi hivi karibuni Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kuzindua hospitali yetu ya wilaya ambayo imetugharimu zaidi ya bilioni 3 na hospitali imeanza kufanya kazi, lakini pia tunatekeleza miradi ya vituo vya afya, miradi ya zahanati, lakini tunajenga shule mpya na shule zingine ambazo hivi karibuni serikali imepitisha ule mtaala mpya wa elimu ambayo inajumuisha pia elimu ya ufundi. Sasa wilaya yetu ya Gairo katika mkoa wa Morogoro tumepokea fedha kama bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule ya kwanza ya mfano ambayo itaanza kutumia mtaala huu mpya. Lakini kwenye sekta za barabara pia iko miradi mingi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa lengo la kuweza kurahisisha maisha ya wananchi kwenye huduma za usafiri na usafiri. Kwenye sekta zingine pia za miundombinu ya elimu, lakini pia kwenye hata sekta ya kilimo sasa kuna miradi ambayo tumekuwa tunatarajia kuanza kuitekeleza ya uchimbaji wa visima kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji shamba kwenye mashamba ya wakulima, na serikali itaweka mifumo ya umwagiliaji kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kufanya kilimo cha umwagiliaji ili kuweza kuondokana na kilimo ambacho kinatumia sana mvua. Kwa hiyo sasa kwa ujumla wake wilaya yetu inaendelea kupokea fedha, inatekeleza miradi mingi sana, hata sekta ya umeme mpaka kufikia mwezi wa 10 katika wilaya yetu ya Gairo hakutakuwa na kijiji chochote ambacho kitakuwa hakijafikiwa na huduma ya umeme. Hali kadhalika kwenye sekta ya maji sasa hivi tumepokea fedha karibia bilioni 21 na milioni 400 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji ambao ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo ya mji wetu wa
Sasa hebu tuitazame kidogo sekta ya elimu, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi wanafunzi wamemaliza darasa la saba, zaidi ya wanafunzi 1,200,000 nchi nzima. Na tunafahamu kwamba Gairo pia na yenyewe itakuwa na wanafunzi ambao wataanza kidato cha kwanza mwakani. Tunaangalia sasa ni kwa jinsi gani wilaya imejiandaa kuwapokea hawa wanafunzi ambao wanakwenda kwenye sekondari, hasa zile za umma kwenye kata mbalimbali, mfano kata ya Gairo, Chanjale, Chigongwa, Kibedia na maeneo mengine ya Gairo, kuona kwamba sasa hawa wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha kwanza.
Ni kata ya Chagongwe, umesema Chigongwa, ni kata ya Chagongwe. Kwa upande wetu Chagongwe tumejiandaa vizuri kwa sababu wilaya yetu hatuna kata yoyote ambayo haina shule ya kata zote.
Chagongwe, ndio. Ndio.
Sasa hivi katika wilaya yetu ya Gairo tunazo shule za sekondari zina madarasa sasa kabisa, na tuna walimu na serikali inaendelea kuajiri walimu kwa ajili ya kuweza kuziba changamoto iliyopo katika baadhi ya shule ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kupata elimu kama vile inavyo. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kwa sababu madarasa tunayo, madawati tunayo, na changamoto ambayo iliyopo katika sehemu za baadhi ya shule ambayo kuna upungufu kidogo wa madawati, tayari tumeshafanya utaratibu kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TFS, lakini kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge. Sasa hivi tunatengeneza madawati ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuziba mapengo yaliyopo katika baadhi ya shule ili kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Januari mwakani watoto wote ambao watakuwa wamefaulu kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza watakuwa wamejiunga na kwanza bila mtoto wote kukosa kwenda.
Sasa.
Pamoja na hilo, msisitizo tumeona ukiwa unawekwa hasa kwa watendaji wa kata, maafisa elimu pamoja na wakuu wa shule za sekondari na msingi katika wilaya yako ya Gairo, hasa kuhusiana na masuala ya wanafunzi kupata mlo wa mchana wakiwa shuleni. Utekelezaji wake umefikia kiwango gani mpaka sasa?
Utekelezaji wa programu ya utoaji wa chakula shule katika wilaya yetu tumefika kwenye kiwango kizuri. Sasa hivi ni zaidi ya 95% ya shule zetu zinatoa chakula mchana. Hivi karibuni tutakuwa tumekamilisha kwa 100% kwa sababu swala la utoaji wa chakula cha mchana ni muhimu sana kwa ajili ya lishe. Sababu swala la lishe ni ajenda ya kipaumbele ya Mheshimiwa Rais. Amekuwa ameibeba ajenda hii tangu akiwa, na lishe ya mtoto tunaizingatia tangu tu mtoto akiwa tumboni, anapozaliwa, lakini mpaka anapokwenda. Na kwenye upande wa wilaya yetu sisi tutoi tu chakula kwa ili mradi kwamba watoto wamepata chakula ambacho tumesisitiza na tumeelekeza watendaji wa kata, lakini pia viongozi wa vijiji waweze kusimamia ni chakula kile ambacho mchanganyiko ambacho kitasaidia wanafunzi kuweza. Lakini tumeelekeza na utekelezaji wake umeshaanza kwamba kila shule lazima tuwe na bustani za mboga mboga ili wanafunzi wapate fursa ya kuweza kupata mboga. Na mwaka huu tayari tumeanza mpango wa kuanzisha vitalu vya miche ya matunda kwa kushirikiana pia na ofisi ya mbunge wetu wa jimbo la Gairo Mheshimiwa Shabiby, na kizingatiwa kwamba wilaya yetu tunatekeleza kampeni ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira ambayo inaitwa Urithi wa Kijani Gairo. Sasa kwenye kampeni hii pamoja na mambo mengine tunahakikisha kwamba tunaanzisha vitalu vya miche ya matunda na tuweza kusambaza kwa wananchi, lakini hali kadhalika mwaka huu tutaanzia kwenye upande wa shule zetu za msingi na sekondari, tunasambaza miche ya matunda ili wanafunzi baada ya miaka mitatu ijayo aanze kupata matunda shule kama ikiwa ni sehemu ya mlo huo wa mchana ambao wamekuwa.
Na mpango wa kufikia sasa 100% maana mmefikia 65% mpaka sasa, hii inayobaki 35 ndio
Ni asilimia 95, sio 65.
95. Sawa sawa.
95. Hivi karibuni tunakamilisha hiyo asilimia 5 iliyobakia ili kuhakikisha kwamba watoto wote kwa 100% wanapata chakula cha.
Sawa sawa. Na sasa kuna jambo kubwa pia kama kiongozi katika eneo hilo la kuweza kuwasaidia wananchi kutoka katika lindi la umaskini. Bado wilaya ya Gairo ni miongoni mwa maeneo ambayo bado kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaishi kwenye umaskini licha ya kwamba kuna ardhi nzuri, kuna shughuli za kilimo zinaendelea kama ulivyotuambia hapo. Kuna kwa mfano viazi ambavyo havipatikani sehemu nyingine vinapatikana Gairo, viazi vigairo. Kuna shughuli za ufugaji, shughuli nyingine za kiuchumi zinaendelea. Maono yako ni yapi ambayo ukiwa katika nafasi yako hiyo kama kiongozi wa wilaya hiyo, moja kati ya sehemu ambazo bado wananchi wapo katika lindi la umaskini, unawasaidia wananchi kuondoka katika hali ya umaskini?
Ya, ni kweli kwamba wilaya yetu ya Gairo ni miongoni mwa wilaya wako wananchi ambao wanaishi katika kubwa cha maskini, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba ni zaidi ya 98% ya wananchi wa Gairo wanajishughulisha kwenye sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo sasa namna pekee ya kuweza kuondoa umaskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo ni kwa kuwekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo, kwa kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa na tija, kwa sababu changamoto tuliokuwa nao kwenye sekta ya kilimo ni tija ndogo. Mwananchi ambaye analima kwenye ekari moja ya mahindi, badala ya kuvuna gunia 20 kama atafuata kanuni bora za kilimo, wananchi wengi wamekuwa wakivuna gunia 3, gunia 4. Sasa kama kilimo kisipokuwa na tija na kikibaki namna hii, maanake hatuwezi kuwaondoa wananchi katika umaskini. Watakuwa wanafanya kilimo cha kujikimu, cha kuweza kupata chakula, na wakati mwingine hata hicho chakula hakiwezi kukaa mwaka mzima, lakini hawezi kupata ziada kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa serikali inatekeleza mkakati wa Ajenda 1030 ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba ifikapo 2030 sekta ya kilimo inakuwa kwa 10%. Kwa hiyo utekelezaji wa mkakati huu ni kwetu sisi kwenye ngazi za wilaya, na ndio maana tumekuwa tukifanya hizi program zote za maonesho, programu za forums za wakulima, wafugaji. Lengo ni kuweza kubadilisha kilimo chetu kutoka kufanya kilimo cha kujikimu tuweze kufanya kilimo chenye tija. Na miaka miwili ya utekelezaji wa hizi program zetu za kilimo tumeanza kupata matokeo makubwa. Kuna idadi kubwa ya ongezeko la wakulima ambao wameacha kutumia mbegu zilizokuwa bora, sasa hivi wanatumia mbegu bora. Matumizi ya mbolea yameongezeka, lakini biashara ya zana za kilimo kupitia taarifa za taasisi zetu za fedha, biashara imeongezeka. Lakini hali kadhalika utoshelevu wa chakula katika wilaya yetu, kwa mfano kwa mwaka huu tumejitosheleza kwa chakula kwa zaidi ya 100%. Lakini pamoja na haya mazao ya asili ambayo wananchi wamekuwa yakiyalima, ambayo msisitizo wetu ni kwamba wananchi wafanye kilimo kilichokuwa bora ili kuweza kuongeza uzalishaji, wazalishe ziada, waweze kupata kuuza na waweze kupata fedha. Tumekuwa tukijikita pia na mazao ya kimkakati. Tuna maeneo ambayo katika wilaya yetu ya Gairo kuna kilimo ambacho kinafaa, kilimo cha zao la parachichi. Najua wengi wenu mmekuwa mkiitambua Gairo kwa kupita barabarani. Kwa hiyo mnaiona kama Gairo inafanana kidogo na Dodoma, ina asili ya ukame. Lakini kuna ukanda ambao ni tarafa ya Nongwe, hali yake ya hewa ni kama unavyoona Njombe, kama unavyoona Iringa, kama unavyoona katika maeneo mengine, hali yake ni ya ubaridi na ni mita 1800 sawa bahari. Kwa hiyo kilimo cha parachichi kinafanya vizuri, na kuna baadhi ya wananchi wana miti ya parachichi lakini hawalimi kibiashara.
Kwa mwaka huu tumejipanga tayari, tumeshafanya utaratibu, tunashirikiana na wadau wa sekta binafsi, tumeanzisha vitalu vya miche ya parachichi na mpaka kufikia mwakani zaidi ya ekari 2500 za parachichi zitakuwa zimepandwa. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kila kaya angalau inakuwa na ekari moja ya parachichi. Na zao la parachichi kama tunavyojua kwamba rais wetu amefungua masoko nchi mbalimbali duniani sasa hivi zinahitaji parachichi kutoka. Kweli na hakika baada ya miaka 3 au 4 kila kaya ambayo inapatikana katika tarafa ya Nongwe kwa mwaka itakuwa inaingiza kipato kisichopungua milioni 10. Lakini hali kadhalika kwenye ukanda mwingine ambao tumewasisitizia waweze kulima kibiashara, waweze kulima kwa kufuata kanuni bora za kilimo. Nina hakika wakizingatia, manake miaka 5 ijayo, mpaka kufikia 2030 ambako rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kumaliza kipindi chake cha awamu ya pili ya uongozi, tutakuwa tumeondoa umaskini na tutakuwa tumepandisha pato la mwananchi mmoja mmoja kwa wilaya ya Gairo. Lakini hali kadhalika kwenye upande wa ufugaji vile vile, kupitia hizi programu ambazo tunazifanya za ufugaji, tunabadilisha mtazamo wa wafugaji, wanakwenda kwenye ufugaji wa kibiashara, manake ufugaji wao utakuwa na tija kuliko vile hivi sasa ambavyo wamekuwa wakifuga tu kwa kuona fahari kwamba mtu ana ng'ombe 200, 300, lakini maisha ambayo anaishi ni maisha ya kimaskini. Kwa kupitia sekta ya kilimo, kupitia sekta ya mifugo, ndio njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuondoa umaskini, sio tu kwa Gairo, lakini pia hata kwa nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana tunaona uwekezaji mkubwa unafanyika chini ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye vya kutosha kwenye sekta ya kilimo ili tuweze kufikia ile dhamira ya kuweza kukuza sekta ya kilimo kufikia 10% ifikapo mwaka 2030.
Naam, awali uligusia kuhusiana na mkutano huu ambao mnatarajia kufanya kwa wakulima pamoja na wafugaji. Wakati tunaelekea kukamilisha, pengine utukumbushe pia kuhusiana na kile ambacho mtafanya na mkutano ukiwa unaanzia hii leo.
Ndio. Kitu ambacho tunakwenda kukifanya, kwanza tunakwenda kujadiliana na wadau juu ya hali ya sekta ya mifugo kwenye wilaya yetu ya Gairo, changamoto zilizopo lakini na fursa. Lakini tunakwenda kujadiliana kuhusiana na teknolojia ya uzalishaji wa malisho na uendelezaji wa nyanda za malisho. Lakini tunakwenda kuangazia kuhusiana na swala zima la uhamilishaji. Uhamilishaji kwa maana ya ni mchakato unaofanyika kwa ajili ya kuzalisha mifugo iliyokuwa bora. Lakini tunakwenda kuangazia pia soko la nyama, tunakwenda kuangazia soko la maziwa kwa maana ya masuala ya usindikaji na biashara ya mazao ya mifugo ambayo inajumuisha nyama, maziwa, sijui kwato, pembe pamoja na mambo mengine. Lakini pia tunakwenda kujadiliana kuhusiana na nafasi ya ushirika katika kukuza sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika masuala ya hifadhi ya jamii kwenye upande wa wafugaji, kwa maana namna gani pia wafugaji wanaweza kunufaika na fursa zinazotolewa na taasisi ambazo zinazohusika na hifadhi ya jamii, bima za afya, lakini masuala kujiwekea akiba kupitia mifuko kama vile NSSF, lakini UTT AMIS pamoja na taasisi zingine. Lakini hali kadhalika kwenye mkutano wa kilimo ambao utakwenda kufanyika wiki ijayo, tunakwenda kuangazia sekta ya mboga mboga na matunda kwa maana ya horticulture. Lengo letu tunakwenda kubadilisha kilimo cha mboga mboga na matunda, kwa sababu Gairo pia tumekuwa tukizalisha mboga mboga kwa kiwango kikubwa sana, na sehemu kubwa ya mboga mboga, kwa mfano sio Chinese ambao mnakula huko Dar es Salaam, zinatoka hapa katika wilaya yetu ya Gairo. Lakini sasa wakulima ambao wamekuwa wakilima, tija ambayo wanaipata, manufaa ambayo wanapata manufaa madogo sana. Sasa lengo letu ni kwenda kubadilisha na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata tija kubwa kupitia kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo tunakwenda kuwakutanisha wenzetu wa taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya uzalishaji wa miche bora, wanahusika na masuala ya matumizi bora ya viuatilifu, wanahusika na kampuni ambazo zinahusika na biashara, kwa mfano za parachichi kusafirisha nje ya nchi, kwa sababu siku hizi tunasema kwamba kilimo lazima uanzie sokoni, ujue soko linataka nini na ujue kwamba unazalisha bidhaa ya kilimo ya kiwango gani. Kwa hiyo sasa tunakutanisha hizo kampuni pia ambazo zinasafirisha parachichi kwenda nje ya nchi pamoja na taasisi zingine zote. Lengo ni kuweza kubadilisha kilimo chetu na kukifanya kuwa ni kilimo cha kibiashara kinachoweza kuleta tija na manufaa kwa mkulima ili kuweza kuondoka na umaskini. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makubwa hasa ambayo tunakwenda kuyajadili kwenye mikutano yetu hii ya Ufugaji Fursa Forum, na wiki ijayo tutakuwa na Kilimo Fursa Forum horticulture.
Asante sana mkuu wa wilaya. Tunapokamilisha, pengine tukupe nafasi pia ya ujumbe kwa wananchi na wakazi wa wilaya ya Gairo.
Ujumbe wangu kwa wananchi na wakazi wa wilaya ya Gairo ni kwamba kama serikali tumedhamiria kuweza kuwaondoa katika maskini na kuweza kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni lolote kwa wakulima. Ametimiza wajibu wake, amefanya kila linalowezekana kama kiongozi wa nchi kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo wakulima wananufaika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi kama viongozi pia tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa mkulima mmoja mmoja, ni wajibu wa mfugaji mmoja mmoja kuweza kuhakikisha kwamba anabadilika na kuweza kutumia fursa ambazo serikali tunawasogezea ili kuweza kupata tija kubwa katika sekta ya kilimo, kupata tija kubwa katika sekta ya ufugaji ili tuweze kubadilisha maisha. Lakini kubwa zaidi ni wasihi kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali. Maandalizi yote yameshakamilika ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 mpaka tarehe 20 ni siku ambazo wananchi wanatakiwa kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Tarehe 1 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 11 ni kipindi ambacho kutakuwa na uchukuaji wa utoaji wa fomu na kurejesha fomu, na tarehe 27 ni siku ambayo ya mwezi wa 11 ni siku ambayo itakuwa ni ya kupiga kura. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwanza kujiandikisha, kugombea, lakini pia kwenda kupiga kura ikiwa na lengo la kuweza kuwachagua viongozi katika ngazi mbalimbali za serikali za mitaa, viongozi ambao wataweza kusaidia kusukuma ajenda ya kilimo, viongozi ambao watakwenda kusaidia kusukuma ajenda ya.
Naam, mkuu wa wilaya tunakushukuru sana. Asante sana bwana, tukuache uendelee na majukumu yako.
Asante sana Azam Media, na nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuweza kuunga mkono jitihada za serikali.
Sisi tunachokuomba tu DC bwana, utafutie viazi kidogo vya Gairo alafu tutavituma hapa Azam.
Asante, nimepata. Tutavituma na mtavipokea.
Asante sana mkuu wa wilaya Jabir Makame huyo, mkuu wa wilaya ya Gairo tukizungumza naye hapa. Lakini pia tunaendelea kuwahimiza viongozi katika ngazi za halmashauri, wilaya, mikoa kushiriki nasi pia katika kuwajulisha wananchi yale mambo ambayo wanayafanya katika mikoa na wilaya zao na katika ngazi ya halmashauri, ili wananchi pia waweze kupata nafasi ya kujua mambo ambayo viongozi hao wao wanayatekeleza katika ngazi mbalimbali. Tunakamilisha hivyo na tutarejea kuendelea na mengine.